Mwaka jana nilizungumza kwamba Misri anafuga samaki tani 1,400,000, tani 1,400,000, lakini maji aliyonayo Misri ni madogo, ni machache kuliko maji ya Tanzania. Nakubaliana, kuna kampuni moja ya simu zamani ilikuwa na kauli mbiu inasema "Now you are talking." Naweza nikasema government now you are talking au now you are coming. Ukisoma taarifa ya waziri anasema atatengeneza vizimba 19,500 na kufanya environmental impact assessment ili atengeneze makazi kwa ajili ya ufugaji. Kagera atatupa maeneo 9, lakini muhimu ni kwamba atazalisha tani 100,000. Kabla ya hapo tulikuwa tunazalisha tani 12,000. Tunatoka tani 12,000 anakwenda tani 100,000. Misri now we are coming Misri. Lakini jambo la kuvutia kwamba mapato ya samaki hizo tani 100,000 ni shilingi bilioni 600. Mauzo ya kahawa ya Tanzania kutoka Septemba 2020 mpaka Septemba 2021 ni dola za Kimarekani 163,000 au bilioni 383. Ina maana kwa kuwekeza kwenye vizimba vya Ziwa Victoria samaki watazidi kahawa. Lakini hatutaacha kahawa, tutafanya kahawa, tunafanya na hiyo. Ndiyo hiyo kamati yetu ilikuwa inalalamikia. Ndiyo hiyo kamati yetu mlikuwa na shauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niunge mkono kamati. Niunge mkono kamati ambayo na mimi natumika. Naiunga kamati mkono kwa maneno mawili. Imeiambia serikali changamoto za ugawaji wa vitalu zitatuliwe mara moja, na waunga mkono. Lakini jambo la pili, tuimize kufuga sio kuchunga. Ndugu yangu Vita Kawawa, kinachomuogopesha ni kuchunga sio kufuga. Tuimize kufuga si kuchunga. Huwezi kujenga uchumi wa nchi hii bila kufuga. Nizungumze jambo jingine, mapungufu. Na katika hili namuomba samani Mama Joyce, na ishauri serikali, sizungumzi mmeo Mama Joyce, unisamee, na nyie wajumbe wa kamati ya siasa, nazungumza kuhusu serikali. Nazungumza mapungufu. Taarifa yote hatuzungumzi tutauza nini nje. Niliwaambia juzi kiburi cha Ukraine anauza nje dola bilioni 64 kwa mwaka. Hatujazungumza hapa tunauza nini nje. Tunahitaji kuuza nje, tunahitaji kuuza nje kusudi tuje tuweze kujenga taifa imara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake alitaja jina langu. Baada ya kulitaja simu zikaanza kulindima hapa. Wabaki, wabaki, umekuwaje Mwijage, umekuwaje? Kwa nini Mheshimiwa Waziri alinitaja? Katika randama ukurasa wa 42, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mbunge wa Muleba, mimi ni mbunge wa Muleba. Katika hili mimi ni mbunge wa Muleba. Niliuliza serikali mgogoro wa eneo la Mwisa tu utatuliwe ili wananchi na wafugaji waendeshe shughuli kwa tija kubwa na kwa amani. Ndicho nilichoiambia serikali. Mgogoro wa Mwisa tu utatuliwe ili wananchi na wafugaji waendeshe shughuli kwa tija na kwa amani. Na katika kuendesha tija kwa amani wazalishe maziwa na bidhaa nyingine za kilimo. Ndio nimuuliza waziri. Alafu nikasema katika kumuuliza waziri na serikali yake, wananchi wa eneo la Rutoro wapewe ekari 6, sio angalau lile eneo angalau sikulisema, wapewe eki 6 kutoka eneo la Mwisa tu lenye ekita 60,067. Sikusema kutoka eneo la Mwisa tu. Rejea kwenye komuniki Mheshimiwa Waziri, pale walipo na pale walipo nitakuja nikupe vifungu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa, ukanijibu ukasema suala la Mwisa tu bado lipo chini ya uwezo wa wizara, ambapo wizara itashirikiana na mamlaka husika katika mkoa wa Kagera kumaliza suala hili. Nakubaliana na wewe. Kumbe kumaliza matatizo ya Mwisa, wewe una uwezo na mkoa una uwezo, mnasubiri nini sasa? Na komuniki tuliandika, watu wanalala nje, mnasubiri nini?
Watu wanalia, mnasubiri nini? Watu wanachunga kwenye makaburi ya watu, mnasubiri nini? Kumbe mkoa wa Kagera unaweza na wewe mnaweza, mnasubiri nini? Watu wanalia. Mtaipata wapi zawadi ya mama hapo? Mtaipata wapi? Twende Rutoro. Aidha, mahitaji ya wananchi wa Rutoro yatabainishwa na kamati yalibainishwa na kamati maalumu ambayo iliwashirikisha wananchi kwenye funga na fungua semi. Iliwashirikisha wananchi. Iliwashirikisha wapi? Wananchi ulikutana nao wapi? Nani alikutana na wananchi? Utakutana na wananchi wa Rutoro bila Mwijage, utawapata wapi? Hahujawahi kukutana na wananchi. Na kwa pamoja ilibainisha watu wapewe kaya eka 2. Rutoro wanampongeza Bashe kwa kusema atatoa eka 5 kwa mtu. Hii haijawahi kukaa mahali popote, wanakudanganya. Na nimekuomba samahani Mama Joyce, Mama Joyce, umuombee mmeo, huyu ni rafiki yangu. Alafu watasema jambo, nisikilize jambo la mauzi. Anasema watapewa eka 2, na endapo kutakuwa na mahitaji zaidi, wananchi wanatakiwa kushauriwa na kutafuta maeneo hayo nje ya ranchi. Wananchi watashauriwa kuondoka na kutafuta. Watu wa Ngorongoro, mbona mkuwashauri waondoke? Mbona mkuwashauri waondoke? Wa kwangu ndio mnawashauri. Mheshimiwa, swala la Rutoro ni la kisheria, swala la Rutoro ni la utu, swala la Rutoro ni la kisiasa. 2015 Gymkhana Karabu Bukoba, aliyepanda jukwani mimi. Hali ilikuwa mbaya kule, nenda kwenye video muangalie. Rutoro ndiyo iliamua, watu hawawezi kuondoka, hiyo ndio iliamua hiyo. Ngoja nikuambie Mheshimiwa, nazungumza mwenyekiti, nazungumza kwa ajili ya watu wa Kyabitembe, naizungumzia Karambi, naizungumzia Kasharunga, Mbunda na Ngenge, naizungumzia Rutoro. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni mbunge wa Muleba, ndiyo mwakilishi wa wananchi. Asitokee mtu yeyote akasema ndiyo mwakilishi wa wananchi. Ni mimi na Kikoyo, hakuna wa kuchonga au wa kujika. Na nikifa mimi nitazikwa kwetu, hakuna mwingine. Na niwaeleze watu wanakwenda eti Mwijage amsemei mama. Unakwenda kwenye eneo la watu, unachoma nyumba 280, unawaambia kazi iendelee, Samia oye, kuna mtu atakujibu? Nyumba 280 zimechomwa, migomba imekatwa, alafu mtu anasema Samia oye. Sio Samia ninayemjua. Mama Samia anatoa zawadi. Nakubaliana na wewe, ninachokueleza tukubaliane.
Mheshimiwa Mwijage, naomba malizie sentensi yako.
Ninachosema, wizara yako, wizara ya ardhi, wizara ya TAMISEMI, tukae chini ya waziri mkuu tuweze kutafuta mustakabali wa swala hili. Vijiji vilivyoko pale vimeandikwa kisheria, vimeandikwa kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakaa chini.